Asifiwe.
Amen.
Niko mbele zenu kumshukuru Mungu amenipa kazi.
Unaitwa dada nani?
Naitwa dada Beta Sebastian.
Haya dada Besa, haya tuambie.
Nimekuja kushuhudia kwa sababu ni interview yangu ya kwanza na nikapata kazi. Na nimepata kazi katika shirika ambalo nilitamani nifanye kazi.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Wow. Kwa hiyo hujahangaika wala hata kufanya, hata kukata, hata kuvunja, hata kupasua. Kazi imekuja tu yani.
Ni kwa neema yake kwa kweli.
Ni neema tu eti. Kwa hiyo hata ulikuwa upigipigi yani.
Nilishiriki yale maombi ya live streaming.
Tueleweshe tu, unajua sasa hapa mtu anaweza mwingine akasema, kumbe neema ipo yatosha, neema yatosha. Tena natembea mtaani, wewe kuna watu wana neema zao, wewe neema ya Mungu yatosha, sio? Halafu inafika mwisho wa siku akati apigi avunji, mizimu ya kwao ipo, neema ipo yatosha. Tueleze dada.
Nilishiriki yale maombi ya live streaming ya ombi moja na mimi nikapeleka ombi langu la kazi.
Wow, piga makofi mengi sana. Haleluya. Mungu kila siku tunaambia hamna jambo gumu ambalo linamshinda. Yale maombi ya ombi lako moja sijui tuliyafanya lini. Na kazi umepata lini dada?
Kazi nilipata mwezi wa 4, ila tulifanya interview mwezi wa 3.
Wow. Wow, wow. Na ulikuwa ndani yako ulikuwa tuna amani, unajua kwamba hiyo nitapata tu kazi.
Nilikuwa na amani.
Mungu ndo anapenda vitu kama hivyo. Umeshaomba, umeshakuwa na imani, na unatulia, unaisubiri tu ile kazi yako ije. Haleluya. Sasa mtu mwingine hamnaga imani. Unaomba kwenye ombi lako moja tumefundisha kuhusu imani. Tukakwambia mtu yoyote ambaye hana imani utamjua tu. Hapa anaomba anasema, Baba nina uhakika na kazi yangu, nasindikiza na sadaka hii, naambatanisha Bwana, ninatoa madhabahuni pako Baba, siku ya leo kazi yangu hii hapa, siku ya leo kazi yangu hii hapa. Pa. Umeshaomba kazi yako, nenda ka relax au tulie, utasikia uko ombi. Kanisa lingine, Baba lile ombi langu la kazi. Kukosa imani. Ukishaomba ombi na imani hutakiwi kulirudia. Wait for my answers. Tulia, subiri majibu. Hiyo ndio imani. Kisha unaanza kutapatapa kutapatapa kutapatapa, ujue hauna imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba, be specific hapo hapo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unaona sasa hivi nina imani, nina nguvu, yani na uhakika. Unapoomba kama unajua una uhakika, endelea kuomba mpaka upate uhakika ambao ndio imani yenyewe. Haleluya. Unapopata uhakika ina maana umeshakuwa na imani. Hapo ndio tunasema sasa unakaa na kutulia kusubiri jibu la Mungu, kusubiri udhihirisho wa mwilini. Kwenye ulimwengu wa roho kitu kimeshafanyika. Haleluya. Una nyingine?
Kitu kingine cha kuongezea kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo shirika, watu wanatengenezea zile mindset kwamba huwezi kupata kazi kwenye hiyo shirika pasipokuwa na mtu. Lakini mimi wakati wanani discourage nikamwambia mimi nina mtu, Mungu Baba ndo atakayenisimamia katika hili.
Wow. Na akakusaidia kweli, si ndio? Si ndio akakusaidia?
Yes. Namshukuru sana Mungu.
Wow. Na kanga yake imeandikwa Mungu ndiye mweza wa yote. Nampenda Mungu eti. Wow, piga makofi mengi sana. Haleluya. Amesema kazini wana mindset zao wameshawekeana pale ya kwamba huwezi kupata kazi bila nini? Connection yoyote. Na yeye akawa ana imani, anatembea na imani, yupo anayeweza kufanya nini? Kunisaidia. Wapo mjomba wangu wizara fulani na ndugu yangu sijui nani nani, anko wangu, mtoto wa babangu mdogo, babu yake na baba yuko. Haleluya. Pigie Yesu makofi mengi sana kwa ushindi. Mungu akubariki dada, endelea kumtumaini Bwana na Mungu aendelee kukusaidia kazi yako, wewe ukaonekane na ukapate kibali katika ile ofisi. Haleluya. Ukatanuke zaidi. Kazi unayoifanya kila mtu akaone ukuu wa Mungu kupitia wewe.
Amen.